TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaaliwa na Allah wakamfuata mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Wapendwa Waislamu, karibu mara nyingine kwa kufuata kipindi cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho kinakuletea mfululizo wa mafunzo ya dini yako tukufu ya Uislamu. Karibu ndugu yangu Muislam katika mafunzo ya mwezi wa Ramadhani, mafunzo ambayo yanatupatia nafasi ya kushauriana na kuelekezana na kuoneshana yanayofaa na yale yasiyofaa, ili tufikie kuyapata malengo ya Allah na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada muhimu, ibada adhim, ibada ya funga. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, katika darsa letu la leo tutazungumzia umuhimu wa funga katika mwezi wa Ramadhani. Umuhimu wa funga ya Ramadhani katika mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani Waislamu wamelazimishwa kufunga. Sasa umuhimu wa kufunga ni upi? Swala ambalo Muislamu anaweza akajiuliza, kwa sababu leo mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, Muislamu yeyote aliyokuwa na akili timamu, Muislamu yeyote ambaye anajitambua akili yake na fahamu yake, vyote hivi sasa viko kunako maelekezo ya kuelekea kuandaa mapokezi ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Anajiandaa kiafya, anajiandaa kiwiliwili, anajiandaa kiibada, anajiandaa katika toba. Mwezi wa Ramadhani unapokelewa kwa kujikagua na kujitazama. Je, hali niliyokuwa nayo inaniruhusu mimi kufunga? Hali niliyokuwa nayo inaniruhusu mimi kusema na Mola wangu? Hali niliyokuwa nayo inaniruhusu mimi kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Muda huu mwanadamu anakuwa anajiuliza. Kwa nini anajiuliza? Anajiuliza ili asitoki nje ya malengo, na atakapoifanya ibada hiyo awe tayari kutekeleza malengo. Sasa malengo ya mwezi wa Ramadhani tumekwisha yazungumza, na malengo hayo hauwezi ukayafikia na ukayapata kipindi haujajua umuhimu wa hicho ambacho unachotaka kukifanya. Kwa hivyo nitakuomba mpendwa Muislamu, katika muda huu ambao tuliokuwa nao, na kuomba unifuatilie taratibu, unielewe kwa utaratibu, unifahamu kwa utaratibu, kwa lengo la kutaka kufahamu na kuelewa na kuandaa. Iwapo utajaaliwa na Allah ukaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, ufanye kitu ambacho unakijua ukubwa wake na uzito wake na uimara wake. Mpendwa Muislamu, funga ya mwezi wa Ramadhani, funga ambayo ina siku 29, aidha ina siku 30. Funga hii ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Uislamu hausimami, Uislamu hauwi imara, Uislamu hauikai sawasawa kama nguzo hii haitatekelezwa vilivyo. Hilo ni jambo la kwanza ulitambue na ulielewe. Kama wewe ni Muislamu, Basi jua kwamba nguzo za Uislamu ni tano, na katika hizo nguzo tano mojawapo ni funga ya mwezi wa Ramadhani. Maana yake funga ya mwezi wa Ramadhani ni nguzo mojawapo katika nguzo tano za Uislamu, na yoyote anayejua nguzo anajua umuhimu wa nguzo, anajua faida ya nguzo, anajua uimara wa nguzo. Nguzo ikiwa imara na nyumba itakuwa imara. Nguzo ikilegalega na nyumba italegalega, na kuna hatari ikaleta madhara yaliyokuwa makubwa. Funga ya mwezi wa Ramadhani ni faradhi kwa Waislamu wa ummati Muhammad. Jambo la pili, umuhimu wa funga. Funga ni amri ya Allah, aliyeiamrisha ni Allah. Maana yake wewe kufunga kwako ni kutekeleza amri ya Allah. Haufungi kwa kutaka, haufungi kwa mapendekezo. Muda ukifika na wakati ukaruhusu na siha ikawepo, pakawa hakuna dharura ya aina yoyote, taka usitaki, kufunga ni amri kwako, na usipofunga basi jua kwamba umemuasi Mola wako na Uislamu wako umeuweka katika mashaka. Kama tunavyofahamu, amri yoyote hupatikana ndani ya Qur'an na katazo lolote hupatikana ndani ya Qur'an. Amri isipopatikana ndani ya Qur'an itapatikana kwa Mtume. Katazo lisipopatikana ndani ya Qur'an litapatikana kwa Bwana Mtume. Hii amri na katazo visipopatikana kwa Allah na mtume wake, tutatazama kwa maswahaba. Ndiyo maana akida yetu ni Qur'ani na Sunna kunako ufahamu mzuri wa maswahaba. Kwa nini maswahaba ni hoja kwetu? Kwa sababu maswahaba ndio wanafunzi wa Mtume, ndio waliomuona Mtume na wakakubali kukaa chini kwa Bwana Mtume, macho yao na masikio yao na akili zao vyote wakavielekeza kwa Mtume, na Mtume akapokea kutoka kwa Allah, akawafundisha wakafundikika, akawafundisha wakaelewa, akawafundisha wakafahamu na wakaweka mkataba wa kumtii. Kwa hivyo hawa wanafunzi wa Bwana Mtume, hawa wafuasi wa Bwana Mtume ni watu muhimu sana kwetu sisi, kama tutawafuata na tukawatazama na tukawasikiliza kwa yale yote ambayo waliokuja nayo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe na Mtume hapa katikati, nani anayekufikisha kwa Bwana Mtume? Ni maswahaba. Nani anayekujulisha dini? Ni maswahaba. Yale mafunzo ya Bwana Mtume unayaelewaje? Kwa sababu katika mafunzo ya Bwana Mtume kuna mafunzo ya maneno na kuna mafunzo ya vitendo. Vitendo Mtume kawatendea maswahaba, kawafundisha namna ya kutawadha, kawafundisha namna ya kufuturu, kawafundisha namna ya kufunga, kawafundisha namna ya kula daku, kawafundisha namna ya kujiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hawa waliofundishwa na Bwana Mtume na wao pia ndio wanatufundisha, wanatuambia sami'tu Rasulallah, nilimsikia Mtume, raaitu Nabii Allah, nilimuona Mtume wa Allah anafanya kadha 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 kadha. Na sisi tunapowasikiliza hawa na tukawaelewa, tukawaamini, tukayafanya, bila shaka tunakuwa tumefanya yale ambayo Mtume aliyofanya na masahaba zake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, akida yetu sisi ni sunna wal jamaa ala fahami salafu salih. Akida yetu ni kuiamini Qur'ani na kuamini sunna kunako ufahamu mzuri wa maswahaba wa Bwana Mtume. Tunakaa chini na tunawasikiliza na tunatekeleza yale yote ambayo waliyopokea kwa Mtume, kisha baadaye wanatufikishia sisi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, halali tunaipata mQur'an, halali tunaipata msunna, halali tunaipata kwa maswahaba. Kwa hivyo tunatazama sasa hii sheria ya sisi kufunga iko wapi? Imo ndani ya Qur'ani, sura ya pili aya ya 183. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Enyi mlioamini, enyi mliyemuamini Allah, alladhina amanu billahi rabba, enyi ambao mliyemuamini Allah kuwa ndiye Mola wenu, mkawekeana naye mkataba, mkawekeana naye ahadi ya kwamba mtamtii na mtamwabudu na mtafuata sheria zake na mtaacha makatazo yake. Enyi mliyemuamini mtume kuwa mtamtii katika yale yote aliyowafundisha na mtamfuata na mtamweka kuwa mwalimu wenu. Na enyi mliyeamini Uislamu kuwa ndiyo dini yenu ya haki, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa funga, mmelazimishwa kufunga, mmeamrishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa na wakafaradhishwa wale waliokuwa kabla yenu. Maana yake funga ni faradhi, funga ni amri, utake usitake lazima ufunge. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama tulivyoona pia katika maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anatuonesha na huyu Uislamu tuliokuwa nao hauwezi ukasimama, hauwezi ukawa imara kama amri hii ya funga haikutekelezwa. Na Muislamu yoyote atakapoivunja nguzo hii kimakusudi, akavunja amri hii kimakusudi, mwezi wa Ramadhani ukaandama, akakataa kufunga kimakusudi. Wapo watu kama vile hao, akakataa kufunga kimakusudi, akakataa kufunga kwa jeuri, hatabakia kuwa Muislamu. Aelewe kwamba Uislamu wake kauvunja, nguzo za Uislamu hazijaenea, mkataba wake ungaliki na shida, kwa sababu mkataba aliyoutoa ni wa kumtii Allah, na Allah ndiyo kaamrisha watu wafunge. Sasa yeye kukataa kwake kufunga kavunja mkataba, na madamu amevunja mkataba kaivunja shahada. Bimaana mtu anapoacha kufunga kavunja mkataba wa shahada, na anapovunja mkataba wa shahada bimaana yeye sio tena Muislamu. Utaendelea kuishi ndani ya Uislamu kipindi ambacho maisha yako yote ni maisha yanayekuwa ya kutekeleza shahada. Japokuwa ataitwa Muislamu, na japokuwa watu wataendelea kumwita Muislamu, na japokuwa watu watamvika mataji ya Uislamu na vilemba vikubwa vikubwa na majina makubwa makubwa, madamu kaishavunja shahada hayuko tena Muislamu. Na wewe ndugu yangu Muislamu, utatokaje ndani ya Uislamu? Utatoka ndani ya Uislamu kwa kuvunja shahada. Na shahada utaivunjaje? Shahada utaivunja pindi ambapo utaishi maisha ambayo hayatekelezi amri za Allah, hayatekelezi makatazo ya Allah. Utekelezaji wa amri za Allah ni kuyafuata yale yote ambayo Allah aliyokuamuru. Utekelezaji wa makatazo ni kuyaacha na kuyakemea na kuwa mbali na kujitenga mbali na yale yote ambayo Allah aliyoyaharamisha na akayakataza na akayakemea. Hapo unaishi na mkataba wa Allah na unaendelea kuwa Muislamu. Kwa hivyo kuwa Muislamu sio maneno tu. Kuwa Muislamu ni maneno na vitendo, na vitendo ndivyo vinavyomthibitisha mwanadamu usahihi wa shahada yake pindi atakapokuwa anaishi. Akiona halali anatekeleza, akiona haramu anajitenga nayo mbali.
Akisikia amri ya Allah anaitekeleza, akisikia makatazo ya Allah anayaacha. Maisha yake yote yanakuwa ni maisha ambayo mazuri anayafanya, mabaya anayaacha, mema anayatekeleza, maovu anaepukana nayo. Amri za Allah anazitekeleza, amri za mtume anazitekeleza, makatazo ya Allah anaachana nayo na ya mtume. Hapo maisha yake yote yanakuwa ni maisha yako ndani ya Uislamu, na huyu ndo anakuwa chini ya ile aya udkhulu fi silmi kafa, ingieni ndani ya Uislamu nyinyi wote. Huyu anakuwa ndani ya Uislamu. Kwa hivyo mtu hawi ndani ya Uislamu kwa jina, mtu hawi ndani ya Uislamu kwa maneno tu. Mtu anadumu ndani ya Uislamu kwa kutekeleza amri za Allah za maneno na vitendo. Mtu anaishi ndani ya Uislamu kwa kutekeleza amri za mtume na vitendo vya mtume, na kutii yale yote aliyoamrisha na kuyaacha yale yote aliyoyakataza. Ndugu yangu Muislamu, kama tunavyopata katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu ni mambo ambayo kuyatekeleza ni kuimarisha Uislamu, kuyaacha ni kutoka ndani ya Uislamu. Mambo matatu yasikie vizuri ndugu yangu Muislamu. Haya mambo matatu hayamtazami tajiri, hayamtazami maskini. Tajiri anayaweza na maskini anayaweza. Haya mambo matatu kila aliyotoa shahada ni lazima kwake kuyatekeleza, kwa sababu ni mambo ambayo yoyote yule anayaweza kama atakuwa na akili timamu na kama atakuwa mukallaf. Jambo la kwanza, shahada. Shahada ni nguzo ambayo tajiri anaitamka, maskini anaitamka. Tajiri anaishi nayo na maskini anaishi nayo. Ni nguzo ambayo katika kuishi nayo haingoji utoe chochote. Maanake kuna dini za wenzetu, ili uingie ndani ya dini hiyo unapewa taarifa ya kutoa kadhaa, ya kuwapa watu kadhaa. Uislamu unaingia kwa wewe kutamka. Uislamu unauingia kwa wewe kuwekeana mkataba na Mola wako. Basi tajiri anaweza, maskini anaweza, fakiri anaweza. Kwa hivyo jambo la kwanza, shahada ni nguzo ambayo haimtazami mtu kwa vile anavyovimiliki na vile alivyokuwa navyo, wala haimpi mtu udhuru kwa vile ambavyo hana. Shahada ni shahada na unalazimika kuishika na uishi nayo na ufe nayo. Nguzo ya pili, swala. Swala ni nguzo ambayo Muislamu wa aina yoyote ni wajibu kwake kuhakikisha kuwa anasali kwa siku mara tano, kwa hali ya baridi, kwa hali ya joto, kwa hali ya aina yoyote Muislamu aswali. Na maneno haya tunayapata ndani ya Qur'an, wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti ya kufike, hali ya kuwa unamwabudu Mola wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu masuala ya ibada ya swala ni masuala ambayo hayana chochote. Tajiri anaswali, maskini anaswali, fakiri anaswali, mzima anaswali, mgonjwa anaswali, mtu wa aina yoyote anaswali, maadamu tu kipindi roho itakapokuwa iko ndani ya kiwiliwili na akili zikawa ziko timamu za kubainisha kizuri na kibaya, swala kwako ni lazima kwa njia yoyote itakavyokuwa, isipokuwa utasaidiwa na dini yako tukufu ya Uislamu.
Katika kukuelekeza, ukiwa katika hali hii utasali hivi, ukiwa katika mazingira haya utaswali hivi, na ukiwa katika mazingira haya utaswali hivi, utafanya hivi, utaacha hiki, utashikamana na hiki, utapuuzia hiki. Lakini uswali. Na kama utaiacha swala, basi elewa kwamba wewe umetoka ndani ya Uislamu. Mtume anasema alfarqu bainana wa baina alkufri tarku sala. Sisi Waislamu tuliotoa shahada ni maneno tuliyoyatamka. Inapofikia wakati wa vitendo, vitendo vinayotutofautisha sisi na makafiri ni sala. Bimaana idha tarakta sala, wewe Muislamu uliotoa shahada, iwapo utaacha swala, ukaacha kuswali kwa maksudi, ukaacha kusali kwa jeuri, ukaacha kuswali kwa hali yoyote unayoitaka, hakuna udhuru wa aina yoyote, faqad kafarta rabbak, bila shaka utakuwa umempinga Mola wako, umemkufuru Mola wako. Alfarqu bainana wa baina alkufri tarku sala, tofauti ya sisi Waislamu katika mazingira ya utendaji na wenzetu makafiri ni kuacha sala. Faman tarakaha, yoyote atakayoiacha ibada ya swala, faqad kafara biijma'i ulama, huyu anakuwa amekufuru, ametoka ndani ya Uislamu kwa mkusanyiko wa fatwa za wanavyuoni wetu wa sunna wal jamaa ala manhaji salafi. Kwa hivyo wanavyuoni wa sunna wal jamaa baada ya kukaa chini na kutazama umuhimu wa swala na ubora wa swala na faida za swala, akatokea Muislamu ambaye kajipa akida ya sunna wal jamaa akaiacha swala bila sababu yoyote maalum, kichwa hakikuvurugika, akili ziko timamu, uwezo wa kuswali yuko nao, hakulala wala kichwa hakina matatizo, yeye akaamua tu akaacha. Adhana naisikia haitiki, muadhina na nadi haitiki, anawaona watu wanavyokwenda msikitini, yeye anabaki anajiikalia tu. Ndugu yangu Muislam, wanavyooni wote wa sunna wal jamaa wamekubaliana kwamba huyu mtu kafiri, utake usitake ndio hivyo. Na kama mauti yatamfika hajajirudi, akaliona kosa lake na akalipiga vita akalikimbia, basi huyu hata katika makaburi ya Waislamu haruhusiwi kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Huyu haruhusiwi hata jeneza lake Waislamu anayemwamini Allah kusimama kunako jeneza lake. Hii ni nguzo ambayo haihitaji tajiri wala maskini, yoyote anaiweza. Nguzo ya tatu, ndugu yangu Muislamu, ni nguzo ya funga. Kadhalika na funga ni nguzo ambayo Muislamu yoyote ambaye kaeneza majukumu ya kufunga lazima afunge, kwa sababu ni amri ya Allah. Nguzo hizi tatu ni nguzo ambazo alaiha usisa alislam, faman taraka wahidan fakad kafara. Ni nguzo ambazo Uislamu umeziwekea umuhimu. Muislamu wa aina yoyote aliyotoa shahada, kufunga kwake ni lazima kama ataingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na uwezo wa kufunga ukawa unamkubalia. Kuswali kwake ni lazima kama uwezo wa kuswali atakuwa nao, na kutoa shahada kwake na kuilinda ni lazima. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, rahimallahu abdan sami'a maqalati fawa'aha wa hafidhaha. Allah tabaraka wa taala anampenda yule mwanadamu ambaye anaposikia maneno ya Allah na mtume anayazingatia na anayafanyia kazi. Kwa hivyo mpendwa Muislam, funga ni muhimu na funga ina faida kubwa.
Jitahidi katika maisha yako, ukibahatika kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, jiandae kwa kuitekeleza funga, na utakapofunga usifungi kama ada, funga kama ibada, ufate utaratibu na maelekezo ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukutane mara nyingine katika kipindi chetu cha mafunzo ya funga, na yote haya utayapata katika Rais TV Nurul Islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.